Na hakuna uimbaji bora pasipokuwa na utakatifu. Mtu wa Mungu yeyote asikudanganye kwamba kuna uimbaji bora usiokuwa na utakatifu. Yaani kama unamwona mtu ni muimbaji halafu sio mtakatifu, huyo mtu anapoteza muda. Bora angeenda shambani kulima. Kwa sababu ukisoma katika Amosi, kitabu cha Amosi, ukisoma sura 5:23, lakini pia Amosi 6 na mstari wa 5, utaziona habari hizo kwamba nini maana ya uimbaji usiokuwa na utakatifu. Kama unaandika, andika Amosi 6, kitabu cha Amosi 6 na mstari wa 5. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile vya Daudi. Kwa hiyo uimbaji usiokuwa na utakatifu ni kelele mbele za Bwana, lakini pia ni upuuzi mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, kati ya kitu muhimu cha kuangalia katika dunia tuliyofika siku hizi za mwisho, kwenye ulimwengu wa uimbaji na muziki, ni kuhakikisha unakuwa mtakatifu. Unapokuwa mtakatifu ndipo unapokuwa chombo cha sifa mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua ni kwa nini Mungu alisisitiza habari za utakatifu? Hakuna kumpendeza Mungu bila utakatifu. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Musa, Mungu akamuhimiza kwa habari ya kwenda kuambia wana wa Israeli ili kwamba wajitakase. Aliwaambia akasema, mimi kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Unajua, unapokuwa mwana wa Mungu, unapokuwa chombo cha sifa, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na lazima na sisi tuwe watakatifu, si ndio ndugu zangu? Sasa usipokuwa mtakatifu huwezi ukawa chombo cha sifa. Lakini habari hizi za utakatifu katika Agano Jipya, mtumishi wa Mungu Petro naye pia alisisitiza habari za utakatifu. Aliwaandikia barua Wakristo waliokuwa uhamishoni, waliokuwa wametawanyika, akawaambia habari za utakatifu waliokuwa maeneo ya Ponto, Galatia na Asia. Wote aliwaandikia barua hiyo kwamba wawe watakatifu. Hebu tusome Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza sura 1 na mstari wa 15. Habari hizi za utakatifu tutazikuta, watu wa Mungu. Anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Unajua, kumbe tuliitwa na Mungu. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tumeitwa na Mungu. Ndiyo maana wengi wanatamani kuwa hapa lakini wameshindwa. Sasa kwa kuwa sisi tumeitwa na Mungu, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, tumeitwa katika hii kazi, hii huduma ya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu ya kipekee ambayo ni ya muhimu sana katika kujenga mwili wa Kristo. Tumeitwa na Mungu, na kwa kuwa Mungu wetu tunayemtumikia ni mtakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu katika huduma yetu ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, mafanikio ya kwanza ya muimbaji popote duniani ni kuwa mtakatifu. Ukipeleleza waimbaji wote duniani waliofanikiwa, cha kwanza walichofanikiwa ni kuwa watakatifu na kuwa waaminifu katika kuifanya kazi ya Mungu.
Sijui kama mnanielewa. Yaani bila utakatifu hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Ndugu zangu, utakatifu ni wa muhimu sana kwenye hii kazi. Siku moja tulikwenda kwenye mkutano wa Injili miaka ya nyuma iliyopita, mwaka 1998. Sasa tulipoenda kwenye mkutano huo wa Injili, mtumishi wa Mungu aliyekuwa anahudumia mkutano akawaambia, ndugu zangu, makutano wote mlioko hapa, kesho jioni waimbaji wote naomba muende mkajiandae. Kesho jioni Mungu anafanya kazi kutakasa waimbaji watakao hudumu siku hiyo. Tena alitoa tahadhari kabisa, akasema, ndugu zangu, msifikiri uimbaji ni kitu cha kuja kusherehesha na kufurahisha. Kesho watajulikana ni kundi gani ambao wamekuja kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji au wamekuja tu kujifurahisha. Haleluya. Sasa baadhi ya waimbaji wakahisi ni maneno ya mhubiri, wakahisi ni utani. Ilipofika kesho yake jioni, mtumishi wa Mungu aliyesimama kwenye madhabahu ile akasema, nitakuwa nakaribisha kwaya moja moja inakuja kusimama madhabahuni. Na niliwaambia tangu jana kwamba kama atakuwemo yeyote ambaye hajaweza kujitakasa, mtaona kinachotokea hapa. Ikaanza kwaya ya kwanza ikahudumu. Wakati huo mtu ambaye alikuwa amenyoa panki tulikuwa tunajua kwamba huyo ni mpagani kabisa. Sasa alikuwepo kijana mmoja wa mchungaji, kijana wa askofu ambaye alikuwa amenyoa panki. Mimi nilikuwa najua kwamba ndio wa kwanza kudondoka chini. Alikuwa amekamata bass guitar. Sasa wakati wanaendelea kutumika, wamesimama pale madhabahuni, moto wa Mungu ukashuka. Roho Mtakatifu akawajaza pale. Nilianza kumuona kwenye vyombo alikuwa ni yule mtoto wa mchungaji. Kwa mara ya kwanza kuona mtu mpigaji wa chombo cha mziki ananena kwa lugha huku anapiga mziki. Haleluya. Unajua hata hawa wanamuziki ni muhimu sana wawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa wakati amejaa nguvu ya Mungu ananena kwa lugha, halafu huku anapiga chombo cha mziki, mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza. Wale waimbaji wote, kwaya ya kwanza ikapita, ikaingia kwaya ya pili. Sema kwaya ya pili. Na mimi nilikuwa mwaminifu kweli katika kuchunguza. Nikasema leo lazima nione kinachoendelea hapa. Walipoingia wale waimbaji, wamemaliza beti ya kwanza, beti ya pili mmoja kadondoka na mwingine tena kadondoka chini. Haya, mtumishi akasema tayari hiyo kwaya mnaweza mkaondoka, Mungu ameshadhihirisha tayari. Naomba kwaya nyingine ije. Kwaya nyingine ilipokuja tena, wakawemo watu wawili ambao walitokewa na hiyo shida. Akasema inatosha, Mungu ameshadhihirisha. Niliwaambia nendeni mkajitakase. Kumbe kwenda kupeleleza wale vijana ambao walidondoka chini walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ndiyo maana tunasisitiza, Biblia inasisitiza habari za utakatifu. Habari za utakatifu ni kitu muhimu sana, watu wa Mungu. Tunapoifanya kazi hii ya uimbaji, hii kazi ni kubwa, inahitaji nguvu ya Mungu, inahitaji utakatifu, watu wa Mungu. Tunatamani kuona Shalom hii, waimbaji wanaposimama na kumtukuza Mungu, waimbaji wanaposimama na kuabudisha, sifa inapokuwa mahali hapa kwenye madhabahu hii, mchungaji anaposimama kwa ajili ya kuhubiri ashindwe kuhubiri kwa sababu wingu la Mungu limeshuka katika madhabahu hii. Wangapi wanatamani nguvu kama hiyo? Wazee wa kanisa wanashuka, wanakwenda kuhudumia washirika. Wahudumu wameshazidiwa, mashemasi wameshazidiwa, wazee wa kanisa wanashuka kwenda kuhudumia washirika ambao nguvu ya Mungu imeshashuka katika viwango vingine. Oh, haleluya! Unajua nguvu ya Mungu ikishashuka inaharibu utaratibu. Watu wakishazama hakuna kitu kizuri kama kukaa katika uwepo wa Bwana. Ndiyo maana mwandishi wa Zaburi Daudi akasema, neno moja ninalitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Oh, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Wangapi wanatamani kukaa katika uwepo wa Mungu? Hakuna kitu kizuri kama kukaa katika uwepo wa Mungu. Ukisoma pale chini anasema kwamba hata makuhani hawakuweza kusimama na kufanya huduma yao. Waimbaji wamefanya yao. Makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Utukufu wa Mungu ukishashuka, wenye magonjwa yao wanapona. Nakwambia waimbaji wakisimama kwenye mstari sahihi, waimbaji wa leo wakiwa watakatifu, tunaweza kubadilisha ulimwengu wa waimbaji na watu wakaanza kugeukia kwenye huduma ya uimbaji. Watu wataanza kukimbilia kwenye uimbaji. Mko kwenye mazoezi, mnaona wanawaletea wagonjwa mwaombee. Mnashusha wimbo wa kuabudu, nguvu ya Mungu inashuka, inashughulika na yule mgonjwa. Usicheze na uimbaji. Uimbaji ni huduma kubwa sana. Unajua sehemu yoyote jifunze kuwa na ibada. Sio mpaka uje kanisani. Ndiyo maana watu tutamsifu Mungu. Mtu mwingine amemaliza mwezi mzima ni mwimbaji, lakini hajawa na muda wa kumsifu Mungu peke yake. Ndiyo maana inakuwa ngumu nguvu ya Mungu kushuka, kwa sababu watu ni wakavu. Ninyi waimbaji ni watu muhimu na ni watu wa kwanza wa kusimama katika kushusha nguvu ya Mungu katika madhabahu ya Shalom Temple. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze, jifunze, jifunze kumsifu Bwana kila eneo. Unaweza ukawa sehemu ukahisi uchovu, na pale unaposikia umechoka ndipo unapomhitaji Mungu ili akuongezee nguvu. Unajua katika uimbaji kuna silaha ya kumshinda Ibilisi. Sijui kama unaelewa kwamba katika uimbaji tunamshinda Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja mchungaji amenipigia simu usiku kama saa 5. Tukamwombee mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye ametoka shule ni mgonjwa. Sasa tukaenda mimi na mke wangu, nikampigia simu katibu wa kituo cha Baraka, tukaondoka mpaka pale, tukaomba muda wa kutosha. Tuliomba kweli muda wa kutosha, lakini yule binti hakufunguka. Sasa Mungu akanipa ufunuo, akaniambia, si una silaha nyingine ya mwisho? Tukaanza kumwabudu Mungu. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Imba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Nikwambie kilichotokea. Kilichotokea nikwambie, baada ya kuwa tumeingia kumwabudu Mungu sasa, pembeni alikuwepo dada mmoja, na yeye hatukujua kama ana wadudu kama ana mapepo. Yule dada kwanza kadondoka chini, aliyekuwa anatusaidia kumshika. Tulikula ngumi za kutosha wakati hatujaimba wimbo wa kuabudu, tulikula ngumi za kutosha. Jasho likanitoka, nikataka kuvua shati.
Nikasema nitavuaje hapa, niko kwenye huduma. Sasa yule dada alipodondoshwa chini na yule binti akaanza kugaagaa kama nyoka. Sisi kazi ni kumwabudu Mungu tu, kwa sababu tumeshaamini iko silaha ya mwisho Mungu amenikumbusha. Tukaanza kumsifu Mungu, tukaendelea kumsifu Mungu, tukasema amina. Wakafunguka wakakaa wote. Nikasema niambie, wakati tunaomba ulikuwa unasikiaje? Yaani kama kungekuwa na Sabuhoro yuko hapa angempa maiki sasa yule mgonjwa. Akaanza kusema, unajua wakati mnaomba, wakati mnaimba, yani alisema wakati mnaimba, kumbe maombi yaliyosikika ni uimbaji. Wakati mnaimba nilisikia kama kuna kitu kinatoka kwenye mwili wangu. Kasema sawa, umefunguka sasa unajisikiaje? Akasema najisikia mwili umekuwa mwepesi. Sasa nikamuuliza tena na yule dada, wakati tunaomba kipi kimetokea? Wakati tulipokuwa tunaimba kitu gani kimekutokea? Akasema, sikiliza mtumishi, nikwambie, mimi hapa katika familia yangu nimebaki mimi tu, na wote ndugu zangu wote walishauawa, na hata mimi nimekuja huku kukimbilia huku, wanataka kuniua ndugu zangu kwa ajili ya mali. Sasa wakati mlipokuwa mnaimba, niliona kama vile nimewekwa kwenye jeneza, kama kuna watu wamenibeba, wameniweka kwenye jeneza, wananipeleka makaburini. Na ghafla mlipokuwa mnaimba, nikasikia kama kuna mtu amenichomoa kwenye jeneza, nikasikia nimesimama na kukaa tena. Oh, haleluya! Tukaanza kumtukuza Mungu. Ndipo nilipojua kumbe imo nguvu katika maabudu na sifa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, watu wa Mungu. Usicheze na mwimbaji. Ungekuwa unajua silaha uliopewa kama ni silaha ya mwisho ya maangamizi, usingekuwa unakuwa mzembe na mvivu kwa habari ya uimbaji. Hawa watu walikuwa watakatifu. Lakini pia waimbaji hawa walizingatia ustadi wa uimbaji mziki, maana Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Ukisoma pale anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sauti zao zilitengenezwa kwa ustadi. Vyombo vya muziki vilipangika, sio kazi rahisi. Makuhani walioshika panda 120 kuwaweka kwenye system moja, maana yake walikuwa wamejipanga kwa ustadi. Wanamuziki walijipanga vizuri, waimbaji walijipanga vizuri. Sasa nitoe angalizo moja. Wewe kama ni mwimbaji unaelekezwa kwa habari ya kutengeneza sauti, usimnung'unikie mwalimu jamani. Anakutengeneza ili uwe stadi, nguvu ya Mungu ishuke kupitia sauti yako ambayo imetengemaa. Lakini pia hata na wewe mpigaji, unapoelekezwa, mpigaji wa muziki, najua tunazidiana, si ndio? Mwalimu anapokuelekeza, bwana, unatakiwa ufanye 1 2 3. Ni kwa sababu anakuweka uwe kwenye ustadi ili ukae sehemu moja, sauti itoke ikiwa moja, vyombo vitoke vikiwa pamoja. Sasa kuna shida ambayo imejitokeza sasa. Mtu mwimbaji anaweza akasema anajua, kumbe hajui. Sasa pale tunapokuwa na wataalamu wanatusaidia watutoe pale tulipo na kutuweka sehemu nyingine, ni vizuri kuwasikiliza, si ndio ndugu zangu? Lakini unajua Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Siku moja mchungaji alisema kwamba tulipokuwa kwenye semina moja ya uimbaji, akasema huwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kumuimbia muimbaji. Unajua Mungu wetu ni Mungu, ni muimbaji, si ndio? Sasa huwezi ukaimba visivyoeleweka akakusikiliza. Mungu wetu ni Mungu wa ustadi, ni Mungu wa mipango na mipangilio.
Sasa pale unaposimama kwenye huduma, hakikisha kile unachokihudumu kiwe kimetoka shule, sio bla bla. Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio na mipango iliyopangika, si ndio? Sasa unapomwimbia muimbaji ni ngumu, lakini pia unapomhubiria mhubiri huwa inakuwa ngumu sana. Inabidi ujipange kumhubiria mhubiri. Ni sawa na kumchezea mchezaji, ni kitu kigumu sana. Sasa kwa sababu Mungu wetu ni mwimbaji, na inawezekana uwepo wa Mungu ulishuka kwa sababu usitadi ule wa vyombo, usitadi wa sauti ulifanya Mungu akae vizuri na kusikiliza, kwa sababu sauti zinatoka. Sauti ya kwanza imepangika, sauti ya pili imepangika, sauti ya tatu imepangika, sauti ya mwisho imepangika. Mungu lazima asikilize. Ni Mungu wa mipango na mipangilio. Ndiyo maana wakaweka wataalamu. Wataalamu wapo kwa ajili ya kutusaidia wale tusioweza. Tusiseme tunaweza wakati hatuwezi, ni bora tukusikilizana. Na ili utukufu wa Mungu ushuke, lazima uzingatie vitu kama hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho katika mambo yaliyosababisha utukufu wa Mungu ushuke siku ile, waimbaji hawa walikuwa na umoja. Hawa waimbaji walikuwa na umoja. Mimi nilikuwa nikitafakari kama makuhani walioshika panda walikuwa 120 na wote kwa seti vizuri, ni kazi ngumu sana. Sijui hata huyo kwa master alikuwa mtu wa namna gani. Yaani vyombo vya muziki aina moja watu 120. Bado walioshika vinubi, walioshika vinanda, walioshika zumari, walioshika firimbi, wote hao walikuwa wameshika vyombo vya muziki. Maana inawezekana wapiga muziki tu walikuwa kama 550. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na waimbaji walikuwa wangapi? Sasa walikuwa na umoja, sema umoja. Maana yake walikuwa wanasikilizana. Mkubwa anamsikiliza mdogo na mdogo anamsikiliza mkubwa. Lakini kuna shida moja katika kizazi cha leo pia. Naomba nikiseme, sema sema. Kuna shida ambayo imejitokeza kwenye upande wa mziki. Mtu anaweza kafundishwa chombo fulani kupiga mziki fulani kwenye solo gitaa au kinanda. Sasa kumbe Mungu akamuinua katika viwango fulani. Mtu huyo anaweza asimsikilize mwalimu aliyemfundisha. Hiyo kitu hamjawahi kuiona. Na hivyo vitu ndivyo vinavyoondoa umoja ndani ya kanisa, ndani ya waimbaji. Mtu umemfundisha mwenyewe, lakini anafika hatua anaanza kuleta dharau kwa sababu tu kwamba Mungu amemuinua katika hatua fulani. Lakini pia kuna shida moja ya watu walimu wa makwaya ambao tayari Mungu ameshawainua, hawana ile hamu, shauku, hawana moyo wa kufundisha wale watu wa chini. Hivi vitu lazima tuvitambue. Je, fikiria wewe ni mpigaji wa mziki, wewe ni mwimbaji mzuri, baada ya wewe kutoka atasimama nani badala yako ambaye atasema kweli mimi nilifundishwa na fulani? Mimi nilipotoka kule, kwaya niliyokuwa naimba, nafikiri mliona kwa ushahidi wenu, waimbaji wale ni watoto wetu ambao walikuja hata kunitembelea nyumbani kwangu, ambao tuliwalea sisi wenyewe na walitumika katika madhabahu hii. Mliwaona namna walivyokuwa wanatumika. Hatukuwa na uchoyo wa huduma. Bwana Yesu atusaidie. Kati ya vitu ambavyo vimeondoa uwepo wa Mungu ni pamoja na uchoyo wa huduma. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, tamani kumwambukiza na mwingine ili awe msaada baadaye badala yako, kwa sababu unaendelea kukua. Sio kwamba unarudi kuwa mtoto, unaendelea kukua. Sasa kama hautaacha mtu badala yako, maana hata Mungu huwa anaandaa utaratibu, baada ya mtumishi huyu anasimama huyu. Je, wewe hiyo kazi unaifanya?
Naomba muulize mwenzako, mtaalamu wa sauti, umeshapata hata nafasi ya kumkochi jirani yako ambaye ni rafiki yako, kamkochi katika mizunguko ya sauti? Hebu tunataka tuivunje hii roho ya uchoyo wa huduma. Tunatamani tuwe na umoja. Kama wewe ni mwanamuziki, uwe na umoja pamoja na wale walioko chini yako. Inafika hatua mpaka wale walioko chini wanakuogopa. Wewe umekuwa simba katika kundi. Hiyo roho tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Unadhani maarifa ambayo Mungu alikupatia si angewapa na wengine? Vidole ambavyo unavitumia haujavichonga mwenyewe, ni Mungu mwenyewe amevitengeneza na akaweka usitadi ndani yako ili uwe msaada wa kuujenga mwili wa Kristo. Kwa nini unakuwa mchoyo? Ubongo unaotumia si kwa ujanja wako. Maarifa ulio nayo si kwa ujanja wako, ni Mungu amekupa ili usimame katika zamu yako. Ipo siku hautasimama hapa, watakuja wengine pia. Ndio maana tumesimama hapa, walikuwepo na wengine pia. Sasa kila mtu anasimama kwenye zamu yake, asikilize kile ambacho Mungu anakisema kwa habari ya maisha yake, ili awe faida katika kujenga mwili wa Kristo. Sema amina kubwa sana. Tuache uchoyo wa huduma. Na haya mambo yameua makanisa. Ndio maana unaona vyombo, kanisa linaweza likanunua vyombo vingi, lakini vikakosa wapigaji, na wapigaji wamo ndani ya kwaya. Niseme nisiseme? Wakati sisi tunajifunza mziki, mimi nilikuwa na gitaa ya kienyeji ambayo nilinunua kwa Kongomani. Lakini walikuwa wanakuja vijana walioko chini yetu, wanapanga foleni, tunawaelekeza bure. Unamwelekeza panga hivi, hapa nenda hivi, hapa nenda hivi. Ndio hao wanatumika sasa hivi. Wengine wameshakuwa walimu wa makwaya, wanapelekwa huku na huku, kwa sababu tulitoa kile tulichonacho ili tuwaelekeze na wengine. Ndugu zangu, duniani tunapita, na kila jambo tunalolifanya utalitolea hesabu. Huduma ulionayo utaitolea hesabu. Kazi ulionayo ndani ya kundi utatoa hesabu siku ile kwamba Bwana, mimi nilifanya 1 2 3, uliponiamini na ukanipa nafasi ile nilifanya kwa namna hii. Naye Mungu atasema hakika mwanangu ulifanya ipasavyo. Sasa kama kazi yako itapimwa, kila kazi itapimwa. Ikipita kwenye moto utavuka. Sasa kama haitapita ni nyasi, wewe mwenyewe utaona kwa macho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, hii ni kazi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Na kila mtu atalipwa kwa kazi yake aliyoifanya hapa duniani. Mbinguni hakuna kazi zingine tutakazoajiriwa tena. Kazi hii hii unayoifanya duniani ndiyo ambayo utapokea ujira kule mbinguni. Sijui kama mnanielewa mtu wa Mungu.